Mwenyekiti wa CCM rafiki yangu Mzee Mtemvu, na nakumbuka hivyo ulivyosema Mheshimiwa kiongozi ambaye ulinishangaza sana nilipoona unatangaza jina langu kwenye Channel 10. Waheshimiwa wale wateuliwa wenzangu wote, majina mengine hatujakariri vizuri, nisije nikakosea, lakini ninatambua kwamba tunaye mneki wa mkoa ndugu yetu Simba na mneki viti 20 bara ndugu yetu hapa Msengi, katibu wa CCM wa mkoa Comrade Mkandawile, na ninatambua kwamba tunao viongozi wote wa CCM wa mkoa hapa, lakini kwa namna ya kipekee namtambua ndugu yangu Comrade Chalamila, mkuu wa mkoa mwenzangu wakati huo, nayempenda na kumheshimu sana kwa kazi nzuri anayofanya. Lakini pia natambua kuwepo wa mheshimiwa mbunge wetu katika jimbo la Ubungo, waziri wetu katika ofisi ya Rais anayeshughulikia mambo ya mipango, anafanya kazi nzuri sana sana, tunakupongeza. Ndugu zangu, najua kwamba kuna madiwani hapa, najua kuna wenyeviti wa vijiji na mitaa, najua kuna makada wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, na ninatambua kwamba kuna vijana wetu, kuna UWT wako hapa. Sasa unajua hawa jamaa usipowatambua wote hawa, mtu anaweza akaibuka na vurugu hapa mpaka uulize huyu nani, huyu ndiye mneki wa hapa, basi nasema basi ugomvi umekwisha. Sasa mimi nataka tuseme hivi, hii ngoma draw, wote wote kabisa nimewatambueni. Asanteni, asanteni sana kwa mapokezi mazuri wana Dar es Salaam mliotufanyia. Ile la kwanza. Lakini sasa nianze, semeni anza. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13 kinasema, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hapa mimi sijichanganyi, hapa najua kwamba haya yote yamefanyika kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sifa na utukufu vikamrudie Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ninatambua kwamba kuna watu ambao Mungu amewatumia. Hapa kuna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wenzake wote katika kamati kuu walipeleka mapendekezo na mapendekezo yale yakaenda katika halmashauri kuu, na wako hapa wengine walishiriki katika vile vikao. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, na heshima ambayo mimi na wenzangu tumepewa ni heshima kubwa. Hapa wamepita katika hivyo vikao, wameangalia. Mimi sijui kwamba ni vigezo gani walivyotumia kusema sisi tuliotamkwa hapa na katibu mwenezi wetu ndio ambao tumeonekana kwa wakati huu tunafaa katika kukijenga chama chetu. Napenda kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa imani kubwa aliyotuonyesha mimi na wenzangu, na kwa namna ya kipekee kusema Central Committee pamoja na NEC mko hapa, Mungu awabariki. Tunachoweza kuahidi hapa ni kumwambia na hili nililiombea, labda niwashirikishe katika sala hii. Nikamwambia Mungu uliyeko juu mbinguni, umewatumia waja wako hawa wakaona sisi kwa wakati huu ndio tunaofaa. Ninakuomba la kwanza, kwanza ututangulie katika jambo hili. Musa alimwambia Mungu, ninaanza safari hii, umenituma niende mimi kule Misri. Je, tutakwenda wote au hatutakwenda wote? Na kama hatutafuatana, usituondoe hapa tulipo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi la kuwatumia hawa ndio wataja, tukapata nafasi hii. Ninamwomba Mungu sana, na ninaamini wenzangu nao wanafanya hivyo hivyo.
Tufike mahali tukizi haja ya Mungu ya kutufanya sisi tukakaa katika nafasi hii. Hilo la kwanza. Yaani kila nikifanya kitu niwe na hiyo hofu kwamba haya ndiyo matumaini na mategemeo ya Mungu. Yeye aliporuhusu maamuzi haya yafanyike, kwa sababu waliongozwa na Mungu. Hawa ni wanadamu wenzangu. Yeye ninatekeleza kusudi la Mungu la kuniweka hapa. La pili, hao niliowataja viongozi wetu hapa, rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu hapa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, makamu wote wawili na wale wengine walioshiriki katika hivyo vikao. Kila siku tutakaposimama na kufanya jambo lolote, tunamwomba Mungu tukizi haja yao ya kuona kwamba sisi kwa wakati huu ndio tunaofaa katika jambo hili. Hatuishii hapo. Hapa tunaangalia, je, wanachama wenzetu na viongozi wenzetu katika Chama cha Mapinduzi, nini kilichowafanya wakafurahi kiasi hiki? Hilo litatawala vichwa vyetu, kwa sababu haiwezekani tu watu wanaserebuka hapa, wanafurahi hapa, alafu na wao wanasema sawa tu watu wamefurahi. Lazima tujiulize, hao wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao wametupa heshima hii kubwa, nini matumainio yao na matarajio yao? Hilo litatawala vichwa vyetu na mioyo yetu. Hatutamuonea mtu, hatutafika mahali tunasema huyu sasa wakati umefika wa kumshughulikia. Mimi sifanyi kazi hiyo. Mimi sifanyi kazi hiyo. Mimi nikipita nimepita, nimekwenda. Kwa hiyo na wenzangu naamini ni hivyo, tusimuonee mtu, tusifike mahali tukasema huyu hatufai na nini. Sisi tutasimamia haki, ndicho tutakachofanya na ndicho ambacho mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na wenzake wanakipigania, haki itendeke. Na mwisho lazima tuangalie, kwa sababu chama cha siasa ni muungano wa watu wanaoamini katika lengo moja. Kusudi lake kubwa la kuwepo ni kukamata madaraka ya umma. Hicho chama kikia hapa tunataka kuwa registered. Kikasema, unajua bwana, mimi nataka tu niweke kashikashi hapa. Sio wewe bwana. Sisi hapa tumetamka kwamba nchi hii ni nchi ya ujamaa na kujitegemea inayoamini katika mfumo wa vyama vingi. Sasa ukija hapa alafu ukatuambia wewe unataka kuanzisha chama hapa, lakini hakina mpango wa kumpata diwani wala kumpata mwenyekiti wa mtaa, tunasema hiki bwana labda kinaitwa chama shinikizo, kazi yake kusumbua sumbua humo na nini. Vyama vyote ambavyo vimekuwa registered hapa na msajili wa vyama, nia na shabaha yake ni kukamata madaraka ya umma. Sasa tuelewane vizuri hapa. Unapoingia unataka kukamata madaraka ya umma, utakwenda katika chaguzi ambazo mmesikia zimeelezwa hapa, na mtafanya kazi ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda. Sasa unaipataje hiyo hali? Chama cha siasa lazima kijenge umoja, lazima kijenge mshikamano, lazima kikae kama kitu kimoja hivi, kwa sababu hatimaye kikishakamata madaraka ya umma kinabeba dhamana, kinabeba dhamana. Kama watoto, Profesa Mkumbo, kama hawasomi kitaulizwa, mbona watoto hawasomi? Kama madaraja yamevunjika kitaulizwa, mbona watu wanataka kwenda msikitini, kanisani, wanataka kwenda shule, hospitali, kanisani na kwingine, mbona hakuna daraja hapa? Kwa hiyo kikikaa pale lazima kitafute hali ambayo itawezesha kila Mtanzania aseme naam, hapa tumepata watu wetu. Sasa unisikilize vizuri. Kwa hiyo tutafanya kazi ya chama ndani ya chama chenyewe kukijenga, mikutano, kukaa na wanachama wenzetu, kuzungumza.
Na kutafuta mwafaka katika kila kitu tunachofanya. Tunakijenga chama na chaguliwa, chaguzi zikija, hivi chaguzi zitakuja mbele. Anatakiwa kuangalia tunafanya fanyaje katika hizo chaguzi, nani wanaofaa kutuongoza katika chama chetu. Unakaa unasema, kwa hiyo unafanya kazi ya chama ndani ya chama chenyewe, lakini unafanya pia kazi ya chama nje ya chama, ndani ya umma na dhidi ya upinzani. Inaitwa chombo chomboni. CCM oye! Tunaelewana hapo? Hapo vipi? Kwa hiyo Chacha, tumezungumza hapa, comrade ambaye umeichukua Toronto kule atafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kama ni chombo chomboni, tunataka na kiongozi umesema maneno makubwa tu kuhusu mimi. Tunataka kusema sisi tumewekwa hapa. Je, kote kule sasa, ndani ya chama, nje ya chama, ndani ya umma, dhidi ya upinzani, kote huko, je, matumainio yao na matarajio yao ni nini? Sisi hiki kitatawala mioyo yetu na akili zetu. Mimi nasema na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ambaye ametuheshimisha sana katika jambo hili. Tunataka chama chetu cha Mapinduzi kiwape Watanzania raha kwa furaha, kiwape Watanzania raha. Kama kuna vijana mle ndani wapate raha, kama kuna akina mama wapate raha, kama kuna wazee wapate raha, kama kuna bodaboda mle ndani wapate raha, kama kuna wauza dagaa wapate raha, kama walioko viwandani kule kwako profesa wajisikie raha. Na tukikutana nao hivi tuwaone wanacheza, wanajisikia, wanapata raha. Chama chetu sisi cha Mapinduzi kimetoka kutoka wakati wa uhuru, wakati wa TANU na ASP, kinatafuta raha kwa Watanzania. Na tunamwomba Mungu sana, na wanachama wenzetu tunawaomba sana mtusaidie. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa akituambia kitu tumtii. Makamu mwenyekiti wote wawili wakisema kitu tutii. Mwenyekiti wetu wa CCM mkoa Mzee Mtemvu akisema kitu, katibu na hao wote tuwatii. Kwa hiyo tunapokwenda mbele ya safari, mimi nimefurahi sana Mtemvu. Nipa darasa hapa, mimi naona niipige hapa hapa. Wale tulikuwa nao Kivukoni nafikiri wanaelewa nafanya nini hapa. Tukienda lazima tuende kama kitu kimoja. Nisikize vizuri. Kuna ndege anaitwa likuliku. Likuliku akikaa akatotoa, baba anajinyonyoa, mama anajinyonyoa na watoto wanajinyonyoa. Wakianza kuruka wanakwenda likuliku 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 likuliku. Ukikaa ukaangalia wale pale angani, hujui baba ni nani, hujui mama ni nani, hujui watoto ni nani, wote wanafanana, wako likuliku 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 likuliku. Sasa ndicho tunachotaka kufanya. Chama chetu sisi kina heshima kubwa. Akimuinua mtu kinainua chama chenyewe. Akishinda Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tumeshinda. Akishinda makamu Zanzibar, makamu bara, CCM tumeshinda. Tukienda hivyo, chama chetu kitaheshimika na kila mtu ataona umuhimu wa hicho chama.
Na kila mmoja atataka ahusianishwe na hicho chama. Mimi hapa sitaki niingie ndani. Hii hapa ni kwamba tunaweka njia tu, tutakwenda huko mbele tutaelewana vizuri. V.I. Lenin, baba wa taifa la Warusi, walipata wale uhuru wao, walifanya revolution pale Oktoba mwaka 1917. Alisema ni chama cha watu, chama ambacho kinajielekeza kwenye mashina, chama ambacho kinakwenda kwenye matawi, chama kinachokwenda kwenye kata na kinachokwenda katika wilaya na kinasikika. Anataja kwamba lazima ukijenge chama chako katika namna hiyo, urudi kule chini, kwa sababu ndio msingi na ndiko unakosimamia. Liku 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 liku, na kwenda kama kitu kimoja, na tukiwa na mshikamano, tukikutana kama tunavyokutana hapa Dar es Salaam, watu wakatuona tulivyovaa, wanauliza kuna nini tena leo jamani? Asema kuna viongozi wapya wamechaguliwa na kuteuliwa kule Zanzibar. Ah, okay. Liku liku liku, nakwenda sasa. Mnisikilize vizuri. Ndani humu mimi wakati nagombea nafasi ya ubunge kule, wako vijana wengi sana ambao wanahitaji, wengine wananiita role model wao, akina Chacha hapa wanasema maneno mengine. Ndugu zangu vijana, mimi naomba mnisikize vizuri. Kada wa Chama cha Mapinduzi, sifa yake kubwa ya kwanza, hakati tamaa. Hakati tamaa. Ukisikia mtu anakata tamaa, wale jamaa ya nini wale, huyo sio kada. Kada yeye huwa anakuwepo, akapigwa, anajikunguta, anasonga mbele, hakati tamaa. Yaani jambo lolote Chalamila, wewe unafahamu habari ninazungumza na profesa, unafahamu na ukikuta mtu hivi ni kada wa chama, anajiita hivyo na anakatakata tamaa hivi. Kuna clip moja niliiona inatembea, nilikuwa sikumbuki. Anasema sasa mimi wana wameniacha, sasa mimi chama naona huyo jamaa sio kada, huyo sio kada. Hawezi kuwa ni kada. Kada la kwanza viongozi, mimi nilikuta pale si mimi. Kukata tamaa, matokeo unayaona hapa, umesimama hapa. Sasa hivi nakusemea chama chetu na jina langu mimi nilisikia ukilitangaza wewe, kada wa Chama cha Mapinduzi, kata tamaa. Sifa yake nyingine kubwa kada wa Chama cha Mapinduzi ni kujipenyeza. Hiyo sifa lazima hawezi tu mimi kada, mimi kada. Na anajipenyezaje? Anajipenyeza kwa tabia yake, mwenendo wake na namna anapowaheshimu wenzake. Anaweza sawa, hili lililotokea limetokea, lakini mimi mwana CCM bwana. Mimi mwana CCM, niangalieni macho yangu, niangalieni na midomo yangu. Ndani ya CCM tutabaki salama. Nje ya CCM tutapigwa kushoto, kulia na katikati. Ambacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa nafasi hii, wenzangu, twende tukakijenge chama chetu, tukipe heshima yake na tuikuze heshima yake. Watanzania walishaongea, wamechagua, tumepata viongozi. Kazi yetu sisi hapa ni kuunga mkono. Mnisikize vizuri vijana. Mimi sema bwana, nitawasaidia ushauri, nisema na kuwashauri vizuri. Uende ukijua sisi kila siku tunachukua record. Ndio kijana alitokea wapi, amepita wapi, tunamvet, tunasema kijana huyu toka akiwa mdogo tumemuona na tabia hii nzuri, huyu anatufaa. Sio kijana anaibuka anatokea tuka na mimi tumuuliza kuhusu nini sasa? Mwenyekiti wa chama Huwezi kuitwa kamanda bila kupigana vita. Na unasema hivi, wewe jamaa kamanda, wewe alipigana wapi? Kiongozi wewe umepigana vita. Chacha wewe umepigana vita. Naibu katibu mkuu umepigana vita. Na ulipopigana vita, ndani ya vile vita tukaona huyu jamaa huyu awe kweli unaonekana sasa. Nataka niwatie moyo vijana, litumikie taifa lako. Wakati fulani Mwalimu Nyerere alikuwa na mkoti Kennedy, akasema kijana wa Tanzania asitulize. Alikuwa anasema wa Marekani yeye wakati ule kule, Tanzania imenifanyia nini? Bali ajiulize mimi nimeifanyia nini Tanzania? Vijana itikeni, mbona mniitiki vijana? Vijana mpo? Vijana mpo? Hapo vipi? Kabisa. Kwa hiyo wewe ukimwona rafiki yako yeye anakwenda haraka haraka hivi anataka vurugu, mwambie bwana, mimi najua bwana hapa nina matumaini. Chama hiki kinatakiwa kiwajengee Watanzania matumaini mapya na matarajio mapya. Na mimi na wenzangu tunamwahidi Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwamba tutajitahidi kwa kadri Mungu atakavyotujalia kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hiyo ya kujenga chama chetu. Naomba nimalizie. Sasa Dar es Salaam hapa, Mzee Mtemvu, unaweza ukafika mahali ukabezwa. Wamezungumza wenzangu, wale nini wale Dar es Salaam wale nini wale Kigoma wale nini wale Zanzibar wale, wakasema. Na ukafika mahali hivi unaweza kuogopa kwa maana kelele zinakuwa nyingi. Mao Zedong anasema hivi, adui yako, na aliainisha na maneno haya wakati nikiwa katibu mwenezi, nilipokuja kuwa katibu mwenezi hapa hapa niliyasema, mkienda mkaangalia huko mtayakuta. Anasema hivi, adui yako, na anasema adui yako ni mtu yoyote asiyekutakia mema, awe mama yako, awe kaka yako, awe dada yako, awe wewe, madhali hakutakii mema ni adui tu. Akikukuta akamwambia wewe Zuberi, wewe nini wewe, wewe Mkandawile wewe nini wewe, nyinyi hamna lolote na nini na nini. Akisema hivyo, songa mbele, unapatia. Lakini akaja huyu jamaa, tunajua huyu ni adui yetu, hatutaki mema. Akamwambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, Mkandawile, Waneki, hivyo mnavyofanya hapo Dar es Salaam safi sana, na unajua huyu ni adui yako, hilo jambo liache mara moja, alifai liache. Akaja hapa, unajua ni adui, anashangilia hivyo mnapokwenda hivyo hivyo, safi sana hivyo. Nyinyi na nyinyi hapa mnaibuka mnasema kweli bwana, hata yule mwenyewe akasema si safi sana. Kiongozi wewe ni msemaji wetu, ukasikia anakushangilia Chacha na mwenzangu naibu katibu Zanzibar na wote mchumi, tukaambia hivyo hiyo timu mnavyokwenda hapo, hiyo ni sawa sawa kabisa. Hilo jambo tuliache mara moja, halifai. Lakini tukisikia wananung'unika, hawa nini wamekwenda kuchukua na kina Mwanri kule sijui nini, wamepitwa umri sijui lolololo lelelele, songa mbele, hapo ndipo mnapopatia. Hilo mwende nalo, itawasaidia. Profesa, ukinipatia nafasi kama ile tena tutakwenda kuipiga kibao kule. Alikuja huyu bwana na nampenda sana, tukazungumza pale. Kwa hiyo ni hicho, sisi tukiona kelele inakuwa kubwa, tuulize huyu nani, kama anataka kubeza mambo tunawafanya. Swali letu la kumuuliza ni kumwambia hivi, Okay bwana, naona hakuna kitu tunachofanya pale. Na jitihada je? Yamesema maneno kiongozi ametusaidia hapo. Tumeona shule zilizojengwa katika nchi yetu. Tumeona barabara zilivyofunguliwa katika nchi yetu. Tumefika mahali tumeona umeme ulivyokwenda mpaka kitongojini. Tumeona. Tumeona vyuo vimejengwa, vyuo vya ufundi vimejengwa, tumeona vyuo vikuu vimejengwa, tumeona standard gauge mpaka sasa hivi imefika Dodoma, inachanja mbuga inaelekea Kigoma. Tumemwona rais wetu akiweka mawe ya msingi. Tumeona sisi barabara, tunaona reli inaondoka inakwenda Mwanza, tunaona inajengwa inakwenda. Tumeona sisi hapa bwawa la Mwalimu Nyerere, tumeona madaraja kwa Msisi kule Mwanza kuendelea Sengerema, tumeona haya yote tumeona. Alafu unasema hamna kitu hapo bwana, sisi tutasonga mbele. Kwa nini? Tunajua kwamba hapo pana kitu. Nimalizie ndugu zangu, naweza mkasema huyu naibu katibu mkuu bara, ukimpa nafasi naye bwana hamalizi. Inatosha, hebu semeni inatosha. Oyo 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 oyo. Kwa hiyo mwambie mwenzako umesikia hiyo habari. Hapa sisi hapa tutakumbatiana, na sisi hapa tunakwenda kama kitu kimoja. Tutajenga umoja katika chama chetu, tutashikana mikono na tutasonga mbele. Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu, tumemwona anavyotafuta maridhiano katika nchi yetu. Tumemwona anavyojitahidi kuhakikisha kwamba tunakaa kama taifa tuwe kitu kimoja. Ninawaomba wanachama wenzangu, tumuunge mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa mkono katika jitihada za kuleta umoja na mshikamano katika taifa letu la Tanzania. Na ndugu zetu, kaka zetu Waislamu, msisahau kufanya Al-Fatiha. Na ndugu zetu, kaka zetu wa Kristo, msisahau kufanya sala. Na mtakapowaombea hao wote mtakaowaombea, naomba na sisi ambao tumeingizwa katika timu hii, msisahau kutuombea. Mtuombee. Mtuombee, sisi tumeonyesha ahadi yetu. Najua tukitoka huko tutakwenda Dodoma, nisimalize yote, na tukifika kule tutakwenda kusema zaidi ya haya ambayo tunasema hapa. Mungu awabariki na muende kwa amani ya Bwana. Na asanteni, asanteni kwa kunisikiliza.
Picha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha.